Sabi, umefuta nini huko BAKORA Baa? Mbona unahangaika wewe? Unanikera.
Sikia, mimi nimekufuata wewe.
Kama umedhamiria kuniharibia mimi kibarua changu, yaani hapa kuote nyasi, na kuahidi nitakuharibia maisha. Na kukumbusha tena, mimi sio Lydia yule.
Sasa sikia. Na jamaa nimemuona hapa. Nimeshuka kaunta chini nimekutana naye tena. Nani? Yule shushushu, chawa, askari hivi. Sije kawa anafuatia ule mwili na uchunguzi uliopotea.
Wewe umeanza kuchanganyikiwa. Msabi, unapagawa sasa, unavurugwa. Hivi unajua vizuri BAKORA Baa? Hakuna kachero anaweza kutia ngoko yake hapa. Hakuna. Mkwabi ni namba nyingine, Mwanza nzima wanajua hilo. Acha kuweuka. Unakuja unapayuka mbele za watu, huoni mtu?
Unavyoona mimi napagawa. Unavyoona mimi napagawa. Mimi na akili zangu timamu, sawa? Sikia.
Kama ni askari ningeshajua.
Unajua ungejuaje? Wewe unajuaje? Wewe ndo tuseme ndo unamweza sana wabosi. Tuseme ndo unamweza sana wabosi wako.
Angeshaniambia.
Kwambia wewe nani bwana Lydia, mbona utakuta mambo ya kitoto? Kwambia wewe nani? Wewe sikija kazi tu wewe.
Sawa, kama mimi nikija kazi, acha niendelee na kazi.
Sikiliza vizuri hapo. Kaa. Sikiliza vizuri. Najua unahusika moja kwa moja kwenye kutoa ule mwili. Na lengo lako ni blackmail. Sasa michezo unayocheza mimi naijua. Afu hiyo michezo nimeshaicheza sana.
Kwa kipi? Ni ku blackmail wewe? Una pesa gani kunilipa mimi wewe? Una hela wewe? Umeona nilelewa tu hapa mjini. Hebu jiangalie bwana. Sawa. Umalaya wako ndio umekuingiza kwenye hili na nakwambia hivi mwaka huu utaoga majanga hapa bado.
Sikia.
Niache.
Yaani kwenye hili tupo wote bampa tu bampa. Yaani kama kivuli chako ulipo nipo. Mpaka tupate suluhu ya Mungu. Sijichanganye. Tajua.